Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ebana, kama wewe ni mpenzi wa social networks especially Instagram, basi utakuwa umekutana na picha ya Wastara akiwa amelala kitandani huku matibabu yakiwa yanaendelea, na picha hiyo aliyeipost ni yeye mwenyewe ambapo aliweka bila caption. Lakini sasa Waswahili wanasema we wape picha tu halafu story kamili watakupa wenyewe, na ndivyo hivyo ambavyo imetokea kwenye picha ya Wastara. Comments za mashabiki zimekuwa zikidai kuwa Wastara ni mgonjwa na tutegemee tena soon ataomba mchango kama alivyofanya awali. Baadhi ya mashabiki walikuwa wana comment hivi: kwa hiyo mnataka tuchange ili aende tena Pakistan, maana India naona hawatibu vizuri. Na nyingine ikasema michango kwa Wastara season 3, naona ndio movie inayotaka kuanza, pamoja na comment nyinginezo nyingi tu. Anyways, baada ya hapo tukaamua kumtafuta Wastara kufahamu ni kweli anaumwa na je, wanachokitabiri mashabiki ni cha kweli na ni kwa nini alipost picha ile bila caption. Yote ameyajibu hapa kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Mimi niko vizuri kesi yangu, ndio maana naona sijaandika kitu chochote, naendelea vizuri tu. Ndio maana naona sija comment wala sijaongea chochote, kwa sababu ndio hivyo, wao wanaandika kile wanachojisikia, na kama hata uelewa wao ni mdogo sana.
Mm.
Pia huwezi kumpangia mtu cha kuposti, kwa sababu kila mtu anafungua akaunti yake kwa maana anaposti anachokitaka. Na kumbuka kwamba wakati naumwa mimi, kama wanakumbuka, kama niliposti picha za hospitali basi hazizidi 3 au 2. Picha nyingi zilikuwa zinapostiwa na watu ambazo nilikuwa hospitali, yaani sina picha nyingi za hospitali ambazo niposti kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo sasa hivi mimi mwenyewe kila ninapojisikia kuposti picha ya hospitali nitaposti tu, hamna mtu ambaye anaweza akanipangia au kunizuia.
Okay.
Ninazo nyingi mno ambazo hata watu wengine hawajui matukio ambayo walikuwa yanatokea. Hata hizo ambazo wanasema nimefanyia operation, watu hawajaona hata operation.
Kuna mategemeo labda ya kwenda kliniki tena, kusafiri nje ya nchi au hapa hapa, au kwa jinsi alivyokupangia daktari, tutegemee utaenda hospitali yoyote kubwa au vipi?
Okay, yani mimi nafikiri maelezo yote nilishawatoa mwanzo. Kliniki ninaenda kama kawaida, kama nilivyopangiwa, na nilivyopangiwa baada ya miezi mitatu lazima nirudi hospitali. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitarudi kama kawaida bila msaada wa mtu yeyote, na maendeleo yangu mazuri kama kawaida, na si kwamba eti nilivyorudi kutoka hospitali basi nilikuwa nimepona moja kwa moja.
Mm.
Sio kwamba nimepona moja kwa moja, kwa sababu kule sio kwamba nilienda mbinguni. Ina maana kwamba nijutie kwa nini nilisema tatizo langu kwa Watanzania. Ni kama vile kuna kitu niliwakosea, yaani mimi kama nilikosea kuomba, yaani ni kitu ambacho kinanifanya mtu sometimes unaweza ukaamua hata kujinyonga kwamba Watanzania niliomba msaada wakanisaidia, sasa hivi ni kama wananisimanga.
Mm. Mm.
Alafu sawa, wakati nanisimanga nimekosea nini? Labda mistake yangu iko wapi?
Mm.
Mistake yangu kuomba msaada, unaelewa?
Ndio.
Najiuliza wakati nakosa jibu, kwa sababu nimeomba msaada mmenisaidia. Je, hospitali sikuenda? Nimeenda.
Mm.
Baada ya kuenda nimesema nini? Nimetukana, nimewasema Watanzania washenzi, au nimewambia kitu chochote kibaya? Hapana. Baada ya kutibiwa nimerudi, sina hata shilingi, naomba hata msaada wa kula. Hayo siri yangu, maisha mengine yanaendelea.
Mm.
Lakini kikubwa nikitaka mimi ni hela kunifikisha India, Mungu asaidia imenifikisha India, mambo mengine yanaendelea, kliniki, vitu vyote ambavyo vinaendelea vyote viko ndani yangu ambavyo mimi mwenyewe navimudu na vinaendelea. Na baada ya miezi mitatu ambayo ni mwezi wa 6 kesho kutwa natakiwa nirudi hospitali, nitarudi na matibabu na madawa yote ambayo yanahitajika mimi mwenyewe niyanunue, niamudu yote. Yaani mimi mwenyewe napambana, najua nahangaika vipi na yapataje, yaani yote ni juu yangu.
Mm.
Kwa hiyo naelewa vizuri, lakini kikubwa ambacho mimi nasema kwa Watanzania ambacho sasa hivi wao kama wao wangekuwa wanatakiwa wapigane nacho, kwa upande wangu wasema Wastara sisi tunamsaidia anaenda hospitali, ni kumwombea Mungu asimame tena, na kama kuna mtu yeyote labda aliwahi kumdhulumu Wastara au Wastara alishaifanya kazi na watu wanawadai, hebu wasaidie wampe, kwa sababu ni mtu ambaye yuko katika hali ya unyonge, hali ya matatizo, hatakiwi kufanya kazi katika mazingira ya mateso kulingana na afya yake.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
At least anatakiwa apumzike hata miezi mitatu minne, basi alipwe pesa zake ili awe katika mazingira ya kufanya kazi ambayo isimtese sana, yani asiendelee kuteseka. Yaani matatizo yangu kwa akili yangu kuliko kuyaweka wazi kwa Watanzania, lakini anakuwa ananipa stress, ananipa situation mbaya. Kila unapofungua kurasa zako, kila unapotuma kitu unakuwa kama vile mtu Mtumwa, unaogopa kuposti chochote kwa sababu yao.
Okay. Eh.
Lakini tu nisema mimi naendelea vizuri na maisha yangu yanaendelea kama kawaida na hakuna ambacho kinanishinda. Na ninasema tu kwamba sitaomba tena. Ninachopigania sasa hivi, mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na naamini ni mimi na Mungu wangu, kwa sababu nimeapa kama Watanzania waliwahi kutoa hela kwangu kwa marehemu mume wangu, basi mimi nitazilipa kabla sijakufa, na ninaamini sitakufa kabla ya kulipa.
Eh. Mm. Mm.
Yaani nitalipa fadhila hata mara tano yake.
Mm.
Sitasema kama nitamrudishia kila Mtanzania shilingi 10 yake, lakini naamini nitawalipa wale wenye shida kwa jinsi nitakavyoilipa mimi, lakini nitalipa fadhila mara 50. Sitalipa kwa ubaya. Sijui, sidhani kama wale waliotoa hela zao wana uwezo wa kucomment maneno ya kijinga kama wale wanaocomment, sidhani. Lakini binafsi yananiumiza kiukweli, kwa sababu mimi niko huru kuandika chochote, kusema chochote kama binadamu wengine, lakini mtu asinilimit, anielewa vizuri.
Eh. Sawa basi, mi nimekuelewa vizuri na imani hata Watanzania ambao walikuwa na comment za utofauti watakuwa wamepata kitu kutoka kwako.
Kwa hiyo